Hapa kuna approach mbili kwenye golf course. Kwa kuwa sasa liko mahakamani na uamuzi unakaribia kutoka, nafikiri tuache mahakama ifanye uamuzi wake. Lingekuwa haliko mahakamani, ningeunda kamati ndogo kwanza ya kuwajua hawa wanaoishi huko golf course ni wakina nani, wanamiliki eneo kiasi gani. Je, serikali kwa matumizi ya kuweka vivutio tunahitaji kiasi gani cha hekari? Kama tunahitaji hoteli 5, 6, 7 ni hekari 50 na eneo la golf course ni hekari 400, ningesema kwamba sisi serikali tukubaliane kutoa eneo la hekari 100 kwa ajili ya hiyo golf course ili tuwalipe fidia hao tuliowakuta ndani ya hekari 100, na hekari zinazobaki wananchi wapimiwe kwa mpango mzuri wa matumizi ya ardhi ili eneo hili liwe limepimwa vizuri. Lakini kwa kuwa swala liko mahakamani kwa sasa, ninaweka pending issue ya golf course mpaka mahakama imalize uamuzi wake. Hiyo ndo busara. Mwingine anasema mahakama ilishamaliza, lakini hawa ndo wanajiandaa kwenda.
Halo.
Hayo tutajua baadaye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nitafanya utafiti wangu, kwa sababu hata Maiga nitamuita na kamati yake, na hawa nitawaita na wanasheria wake, ili haya mabishano ya kisheria twende tukakae mezani tuzungumze, kwa sababu hatuwezi kumaliza kwenye mkutano wa hadhara. Kwa hiyo Mahiga, nitakuita tarehe rasmi, wewe na wale wote unaoona ni wabobezi wa sheria na wakili wenu mje naye, ili tukae chini, pengine tunaweza kufikia mwafaka. Na sisi tuko tayari kama kuna eneo linatakiwa kwa ajili ya kupanga mji wetu uwe mzuri, serikali tutasema, lakini si lazima tuchukue eneo lote kwa ajili ya nini. Tunaweza kukubaliana kuchukua baadhi ya maeneo yalipwe fidia, kuondoa usumbufu, halafu maeneo mengine tuyarudishe kwa wananchi wa golf course ili waendelee kuwaendeleza. Kwa hiyo ni mambo tu ya kukubaliana, kwa sababu siku zote busara ndio inayotakiwa kutangulia kuliko sheria. Ukifuata sheria mnaweza kukesha, lakini sheria inaweza kuongozwa vizuri na busara. Sasa busara zituelekeze, lakini kama busara haitotakiwa basi tutasema endeleeni na sheria. Ehe, Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi siwezi kukuingilia, lakini lile wazo lako la kuunda lau timu ya kuja kufanya uchunguzi kwenye eneo la gofu ili kurahisisha kumaliza kwa haraka lilikuwa ni jema sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hukumu ilishatolewa na ndugu yetu Maiga kama msimamizi, huwa wanapoenda kutekeleza hukumu tayari watu wanajitokeza kuzuia, wananchi wataendelea kuteseka na kuhangaika. Ndio maana mara ya kwanza tulitumia hekima, tukakaa hapa na mkurugenzi, tukawaingiza wale watu ambao tayari wamo kwenye eneo la gofu, unawahamisha unawapeleka wapi? Upimaji ukaanza tangu mwaka 2022, unaona, wakawekewa na bikoni mpaka na mwenyekiti. Baadaye awamu iliyokuwa inafuata pia hata kanisa hili liingizwe kwenye viwanja na watu waliomo, ili baadaye sasa wadili na eneo linalobaki. Lakini utekelezaji unaotaka kuufanya watu wanakuja kuzuia. Leo walikuwa wanashambuliwa sana hapa watu wa jiji, lakini wanapokuja kutekeleza yale mambo ya hukumu huwa wanatukanwa na kufukuzwa. Unaona sasa, lakini leo ndio mkuu
Aha, kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kwanza ushauri wako mzuri sana tu, kama unavyosema na mimi nilivyosema, busara ndio inayotakiwa kuliko hata mambo mengine. Sheria mnaweza mkaenda hata miaka 17, hata nyinyi mnaosimamia kesi mkafa mkaacha kesi inaendelea.
wachelewesha sana yani sana.
Lakini kama busara itatumika, swala hili ni jepesi sana. Lakini kama ambavyo mnavyosema, lazima tuunde kamati ya pamoja kama tunataka kulijadili hilo ambalo diwani umesema, basi ni vizuri kamati ya wakina Mahiga na kamati ya wataalamu wangu kwanza tukutane, tukubaliane, ili utekelezaji wa yale tutakayokubaliana, tunapokuja huku saiti kusiwe tena na watu wanaoshawishi watu wengine kutosimamia yale ambayo tunataka kuyatekeleza. Na kama mkiwa mnaendelea kuzuia utekelezaji, maana yake swala hilo litawachelewesheni, na wanaochelewa wala sio sisi.
Mnaochelewa ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa Mahiga tumekubaliana, nitawaita, sina haja ya kufungua mjadala. Wewe nitakuita na wenzio na wenye viti wako, lakini pia na halmashauri. Tutakapokubaliana kwamba sasa tunatekeleza, atakaye kuja mstari wa mbele kuanza kupinga yale makubaliano ya pamoja, huyo mimi nitashughulika naye. Na hapa naambiwa utekelezaji ukija kutekelezwa kuna wanaozuia, ni kwa sababu pia na hao watekelezaji ni dhaifu. Mimi nikiamua kusimamia jambo langu litekelezwe, hakuna ambaye angezuia. Mimi nakwambieni ukweli, kama tumekubaliana wote tukasema sasa twende tukatekeleze, ninachotaka tu makubaliano yawe baina ya pande mbili, na tutakapokubaliana hapo pande mbili, halafu mmoja kati ya upande anaanza kugeuka, huyo mimi nitakula naye sahani moja.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.